WANAWAKE tunaogopa sana tukikaa mahali ambapo hamna wanaume. Sijui kama mnajua hilo. Na sababu ni moja tu, mwanaume toka mwanzo Mungu amemuumba kuwa kiongozi. Yaani umeumbwa kuwa kiongozi pamoja na mambo mengine yote. Hata ukimwona mtoto wa kiume yuko mahali, ataanza kuexercise ile power, kwa sababu hicho ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Na sisi wanawake, msituone hivi, leo ni siku yetu ya furaha sana, kwa sababu tunajua wanaume wamekuja front line, wako mbele yetu, na sisi tunajua ya kwamba tuna usalama. Kama Baba Askofu alivyosema, mwanaume ni kichwa cha Kristo, na yeye na sisi wanawake ni kichwa cha nyie wanaume ni kichwa chetu sisi. Yaani maana yake kwamba nyie ni viongozi wetu, mnahitaji kusimama, na mnaposimama tunajisikia usalama. Na msione wanawake wengine wanasema shi otencheni mapfo msoro chuma hapa, ni uongo, ni uongo kabisa. Tukiwakosa tunadhoofika, tunakosa nguvu, tunakosa confidence, tunakosa kila kitu. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha sana kwamba mpo, na mimi ninafahamu jambo hili limeanza na litaweka alama kubwa, na kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kanisa, kwenye jamii na kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baba atarudi. Na leo kama kuna watu hapa kutoka wamekaribishwa kwenye mkutano huu, mkuu wa jimbo, sijui ni wangapi kutoka kwenye sharika zetu. Ni watu wawili wawili kwenye sharika 46 pamoja na watoto. Ni kundi kubwa sana. Kwa hiyo hata hili likitoka kama Mheshimiwa Baba Askofu alivyosema, likaenda likafanya haya yote ambayo yamefundishwa hapa, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama katika familia, kusimama katika kanisa, kusimama katika jamii, kusimama na Mungu italeta mabadiliko makubwa sana. Mahali ambapo mwanaume amekosa kuwa na kusimama katika nafasi yake, kwa kweli kumekuwa na mabadiliko, lakini sio mabadiliko yale ambayo Mungu alikuwa ameyapanga. Kwa hiyo mimi ninawatakia baraka za Mungu katika mkutano huu na katika maamuzi yale ambayo mtakayoyafanya. Twende pamoja, tujiunge, wanaume, wanawake, watoto, kama tulivyoambiwa, kama familia, tuweze kuifanya kazi ya Mungu, tuweze kufanya kama tulivyoeleza kwenye kitabu chetu hiki. Kuna mambo ambayo yameelezwa hapa. Tumekuja na kitabu ambacho kila usharika unatakiwa uwe na kopi yake. Katika kitabu hiki kinaeleza vizuri wanaume wanatakiwa wafanye nini, umoja wa wanaume. Sio haya yaliyoko tu hapa, lakini hata yale mengine ambayo ninyi mtayafanya. Baba Askofu amesema vizuri, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamewekwa na jamii yetu ambayo yamesahaulika, yamedharauliwa na yamekufa na yamewekwa hapa. Mojawapo ya kazi za wanaume ni kuhakikisha yale mambo yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa na tija, yanafufuliwa tena na yanarudi tena katika jamii na katika familia ili yaweze kufanya kazi. Mifereji ya asili, dawa za asili kama alivyosema mtunza hazina wetu. Watoto wa kiume kufundishwa kama alivyosema Baba Askofu, aweje baba, aweje kijana, asimameje. Tusikopi na kupesti mambo yote ambayo yanafanyika ambayo hayawezi kuleta mabadiliko makubwa, lakini yale ambayo yamesahaulika na yale ambayo yalikuwa yanafanyika yanaweza kuleta mabadiliko yakawepo, tunaomba hayo muyafanye. Mwanaume kama alivyosema, amtangulize Mungu, afanye kazi kwa bidii na ahakikishe kwamba familia, jamii inakaa katika mstari unaotakiwa. Na jambo la mwisho, naomba niwaombe wanaume, kwa sababu mmetoka kwenye sharika. Wanaume hukutana. Unajua wanaume walivyokuwa wanatoka, wakasema tunatoka kidogo, sijui wanaenda kukutana kwenye kitochi au nini. Watu walifikiri ni kwenda kunywa, lakini ilikuwa nia yake ilikuwa sio hiyo. Ilikuwa ni wanaume wakutane, wafundishane. I say, tunaona nyumba ya fulani inateketea kabisa, tufanyeje? Kwa hiyo waliitana pale, wakaambiwa kwa namna hii hapana. Tunaona mtoto wa fulani anavyoenda ni kama amepotea kabisa, tufanyeje? Wanaume tunawaomba mpange kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume watoke, wanaume, na ndio maana sisi Wachaga ulimwengu tunasema ichumia ndreo na idamia mayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba wanapotoka anamwambia aise, umekuwa legelege. Aise, mbona naona kama mke wako bwana ni kama anaenda hivi au kama anachukuliwa mahali fulani. Iyo wonyi tambiro ipo mesonyi wambwie. Kwa hiyo tunaomba wanaume muwe mnatoka jioni, mfinyane, muambizane, na yule ambaye hajakaa vizuri mumfinye taratibu, watu wasisikie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba niwashukuru na naomba niwatakie kwenye majadiliano kuweza kujadili mambo yatakayoleta tija Na ambayo yataamsha tena familia yetu, familia zetu. Mungu awabariki sana.